Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa picha mjongeo ambayo inaonekana kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana aliyefungwa mikono huku akipigwa kwa fimbo. Tukio hilo lilitokea Juni 26 mwaka huu, na kutokana na kushambuliwa huko kwa kipigo, kijana huyo anajulikana kwa jina la Enoch Thomas Mhangwa alifariki dunia. Jeshi la polisi mkoa wa Geita limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaodaiwa kuhusika katika mauaji hayo ambao ni Ferdinand Anton, afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika, na Hussein Ali. Watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa akiwepo afisa mtendaji wa kata ya Uyovu na mgambo wawili ambao wamekimbia. Jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wenye tabia za kujichukulia sheria mkononi waache, kwani halitasita kuwakamata ili hatua za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake kama itakavyofanyika kwa watuhumiwa kuhusika katika mauaji hayo. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania, Julai 3 mwaka 2025. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.